Odi. Salma. Mambo.
Kilichokuleta?
Salma, mambo vipi kwanza? Then of course mimi nilijua Salma utanipokea vizuri, utanikaribisha ndani kwako uweze kunisikiliza kipi kilichonileta Salma.
Yaani mimi nikukaribisha ndani kwangu kwa ulichonifanyia na kidogo. Yaani ulichonifanyia na kabisa hakitoshi. Yaani umetoka hapo umeenda kwa sehemu nyingine, leo hii unarudi nyumbani kwangu afu nikukaribisha ndani kwangu. Una akili kweli wewe?
Salma, mimi najua of course nimekukosea samani, lakini Salma haupaswi kunifanyia kitu kama hiko. Ungenisikiliza nini kilichonileta Salma, usinifanyie hivyo.
Naomba charanga miguu yako uondoke kabla sijakujazia watu.
Nani?
Yaani kabla sijakujazia watu nadhani unanijua vizuri. Naomba uondoke nyumbani kwangu.
Please Salma, mimi nilijua kwamba jitahidi Salma kumpokea mtu kama jinsi alivyokuja. Mimi leo sijakuja kwa shari wala sijakuja kwa ukorofi. Mimi nimekuja kukuomba msamaha. Hebu angalia macho yangu jinsi yalivyokuwa mekundu Salma. Huu wote ni usingizi. Sijalala takriban siku 3. Nyumbani kwangu yani hapakaliki, pamewaka moto kula sasa hivi. Yaani Salma ungenipa hifadhi hata masaa 3 tu nikaweza kulala ndani kwako.
Masaa matatu? Yaani sekunde sikupi. Yaani sekunde sikupi. Naomba ondoka.
Salma.
Naomba ondoka.
Salma please.
Ondoka. Sasa nataka urudi tena hapa uone nitakachokufanya.
Salma usinifanyie hivyo.
Segal Baba. Segal Baba. Segal Baba. Nisaidie. Segal Baba. Nisaidie. Segal Baba. Segal Baba.
Segal Tamu.
Wewe ni nani?
Upasi kunijua kwa sasa. Segal Tamu, Don Bosco.
Wewe ni nani na umeyajuaje majina yangu yote matatu haya?
Pole kwanza kwa matatizo. Pole sana kwa matatizo.
Matatizo?
Yeah.
Matatizo yangu gani ambayo unayafahamu?
Najua unaumiza sana kichwa kuhusu mama yako, ila nitakusaidia.
Unataka kunisaidia mimi nini?
Sikia nikwambie kitu kimoja usichokijua. Siku zote katika maisha, mbaya huwa hana alama usoni, na kikulacho kipo nguoni mwako. Wahenga wanasema hivi, zimu likujualo alikuli likakwisha. Ndugu yangu, kama na wewe msikilizaji mzuri wa taarabu, nina imani utakuwa umeyasikia maneno haya. Adui hana sababu. Naomba unifuate.
Sasa ndugu yangu, nataka kunipeleka wapi kwa siku hizi dunia imeharibika bana.
Sikiliza kijana, ondoa hizo imani potofu, mimi nitakusaidia. Naomba unifuate.